Kwingineko, wanajamii kutoka eneo la Mwakirunge, kaunti ya Mombasa hapo jana walipata afueni ya kutambuliwa kwa haki za mtoto wa kike na vijana kwa ujumla kutokana na ongezeko la kesi nyingi zinazoonekana kuripotiwa zikihusisha manyanyaso ya dhuluma za kijinsia. Huyu hapa mwanahabari wetu Hemed Abdalla na uketo wa taarifa hiyo.
Shirika lisilo la kiserikali la Action Aid linalotetea haki za kina mama ili kukabiliana na dhulma za kijinsia hapo jana lilikita kambi katika mtaa huu wa Mwakirunge, lengo kuu likiwa ni kuwakabidhi wanajamii kituo kipya cha uhifadhi wa watoto waliotelekezwa.
Okay. Kwa majina ni Violet Mthiga, mkurugenzi mkuu wa Sauti ya Wanawake Pwani, ambao ni vuguvugu la kina mama ambalo linafanya kazi katika jamii kupunguza dhulma za kijinsia katika jamii. Na leo hii tuko na furaha sana kuwa hapa kwa sababu kwa mkataba na ActionAid wameweza kutusaidia kutujengea resource center ambayo pia ni GBV center ambayo tutaweza kuhifadhia watoto ambao tunawaokoa katika dhulma za kijamii kama tunavyofuatilia kesi iwe ni hospitalini ama kotini. Na pia tuna furaha sana kwa sababu kaunti ilipeana shamba na ni karibu na hospitali, kwa hivyo itakuwa virahisi sana kwa mtoto ama mtu mzima ambaye amedhulumika kupata msaada wa haraka katika kitengo cha afya ambapo kiko hapa karibu.
Baadhi ya wakazi wametaja changamoto ambazo jinsia ya kike imekuwa ikipitia kwa muda mrefu bila kupata usaidizi.
Dhulma dhidi ya wanawake, ikiwa mojawapo ni kupigwa, kubakwa kwa wanawake.
Mbali na hayo, kulingana na kauli ya mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Susan Otieno, dhulma za kijinsia hasa kwa kina mama zilikuwa za kuvuka mipaka.
Ya shida ambayo walikuwa wamekuja wakazi identify as community, wakatuambia hizi ndio shida ambazo tunaona, na tukiweza tukafocus tukatatua tutakuwa tumesaidia jamii. Lakini kikubwa sana kilikuwa dhulma dhidi ya wanawake, wanawake kutoweza kumiliki ardhi, hata kama wazee wao walikuwa wameaga hawangeweza miliki ardhi. Pia ardhi yenyewe haikuwa ni ardhi ambayo kwa kizungu tunasema ilikuwa documented.
Kwa sasa huenda suluhu ya kudumu ikachukua mkondo wake. Hapa majengo yaliyosheheni vitanda na makawanda ya utulivu yakitengwa kwa ajili ya kuwahifadhi wote walioathirika na dhulma za kijinsia. Hemed Abdallah, NTV, kaunti ya Mombasa.